Mke alindwa, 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 hoya mke aolewe. Bwana Nasoro namtafuta, anasema alindwa.
Mzee wa fani nyingi, wewe kila fani za kwako.
Ah, bwana we,
Naona umekuwa mwimba taarabu ndugu yangu. Linda linda chombo, chombo utakilinda wapi? Linda mnazi utasikia kishindo bwana, unalinda chombo kinasafiri ndani ya maji. Utalindaje ndugu yangu?
unatujua tena watu wa Nadia Msafaa sisi, watu wa culture. Kwa hivi vitu vivi mutribu viva kina nani Maalim Arias hivi vitu havitoki hapa bwana.
Bwana mimi sasa sikujia ndugu yangu. Kwa sababu wewe mwenyewe ndio uliofika nyumbani na ukanipa tamaa mimi. Bwana yule mtu anafaa, sijui hivi nini. Sasa lakini naona kimya, sioni yule mtu, sioni jibu lako, hujaja tena, umekwama wapi?
Nilikuwa nakuwazia wewe, yani nikutafute, lakini kikubwa bwana, lile jambo letu kama lishaingia na kisukumi, kama lishaingia na uzito, kama lishaingia na walaki. Mimi hapa leo bwana, nilikwenda nikaenda nikamfuata yule bwana mkubwa kumuulizia, naona ukimya ulikuwa mwingi, hapasikiliziki, hapafahamiki, simu hapatikani, ananikwepa kwa kifupi. Muuliza vipi, ilo jibu alonijibu yeye, ilo tendo alokuja kuniambia, kwanza nilipelea, nikachanganyikiwa, nikafadhaika. Na laiti kama nitakwambia wewe sasa hivi, basi sijui hali yako itakuwaje.
Jambo gani tena umesikia mzee mwenzangu mpaka likakupa hofu, likakustua?
Wewe acha. Kwa kifupi mimi nakutosheleza kwamba yule bwana amelitamka kwa kinywa chake mwenyewe, kwa jeuri, kwa kiburi, kwa kutamba. Anasema kubwa, amesikia simulizi nyingi, kasikia yani drama nyingi, muvumi umekuwa mkubwa zidi yako wewe na familia yako. Kwa hiyo kaghairi kuja kumposa binti yako Kidawa.
Vipi? Naona magari 22 tu ndio yanayoleta mahesabu hapa nyumbani. Haya matano leo siku ya tatu haijaletwa mahesabu yoyote, na sijui kuna tatizo gani. Naomba usimamie vizuri. Sawa. Haya, naomba ufanye hivyo. Poa. Marahaba.
Shoga yangu, umepata kijola chako cha sare?
Nikipate wapi? Sijakipata mpaka leo.
Ah, wale naye wagaigai. Kwanza kijola chenye cha 7,000 kutuuzia 10,000.
Yaani ikifika Ijumaa na vifata kule kule.
Ndando wanavyotaka.
Yaani wanipe hela au wanipe kijola, la sivyo mtiti wake sio mdogo.
Ndo wanavyotaka wanauzi, mimi mwenyewe wananiboa kama nini. Ah.
Ah, mimi nishachoka kwanza.
Sasa hizi.
Kuna mtaa umemuona?
Queen wa mtaa atakuwa yeye? Angekuwa queen wa mtaa si angeolewa. Mpaka leo yupo tu anatangatanga na dunia.
Na wakuolewa atakuwa yeye. Hana uzuri, angekuwa mzuri si angeolewa.
Shoga yangu.
Mzuri atakuwa yeye. Angekuwa mzuri angekuwa anazurura mtaani.
Tatizo shoga yangu sio uzuri, tatizo bahati, na bahati hana.
Na bahati hana.
Halo. Kachunda. Ah, na nikumalizie nayo na minywele.
Na siku hizi anakuwa mweusi, alikuwa anajichubua.
Chana naye bwana. Ya. Tulia basi naye, tuliza komwe, unahangaika hangaika.
Ah, ila ndio usinifinye mwenzako naumia huku mbele.
Ah, pole, mimi hata sifinyi. Wewe naye.
Haya, vipi, mbona umenuna?
Kila ninapopita mama barabarani nachekwa mimi. Kwani kuna kitu gani kilichojificha katika familia yetu?
Mbona unataka kujisikia vibaya pasipokuwa na sababu? Hivi unakaa kabisa kusikiliza watu wa mtaani wanaongelea nini? Mbona watu kazi yao kuongea kuanzia asubuhi, mchana mpaka jioni? Alafu hicho wanachokusema hao watu kitu gani?
Mama, wasichana wenzangu wote wameolewa, lakini mimi sijaolewa, ndo wananicheka.
Yaani shida kuolewa tu mwanangu. Unataka uolewe tu na mtu ili mradi umeipata ndoa. Ndoa hiyo ikakukosesha amani na furaha. Mwanangu, kila kitu kina saa na wakati. Mungu atakupatia mume mzuri na Mungu atakupatia mume bora. Unaona nyumba hizi ndani zina ndoa. Ndoa humo ndani zina meno, zinauma. Ndoa zina ndoano, zinachoma. Kila kitu kingoje sana wakati wake ukifika. Alafu ndoa njema mwanangu inapangwa kutoka kwa Mungu, sio wanadamu. Sana wakati ikifika mwanangu utaolewa. Tena utaenda kuyajenga maisha yako yenye amani na furaha. Sikia nikwambie, ndani hakuna maji. Nenda kajaze maji ndani. Nataka moyo wako ubwage na ubaki na amani. Sitaki nikukute humo ndani tena unanuna nuna.
Sawa mama.
Alafu iache roho yako iwe na amani hapa.
Da. Oya blaza. Sasa mambo gani unafanya ndugu yangu? Unakojoa ndugu yangu, unakojoa ndani tuoni hukujui. Usinichekelee babu, afu wewe mkubwa ujue kichaa wangu nazingua. Ile ungekuwa sio ndugu yangu ningekutia mibanzi, ujue nitakubutua, ujue mamako mpaka ashangae.
Nani utampiga vibao?
Sasa bi mkubwa si umeona kakojoa ndani.
Yaani umpige vibao huyu. Sasa naomba unisikilize. Hivi wewe unajua thamani ya huyu mtu? Unaijua thamani ya huyu? Huyu ana thamani humu ndani kuliko kitu chochote kile. Ndio nakwambia hivyo. Sio mzoezoee mchezee chezee. Hebu naomba uniondokee hapo.
Kwa hiyo ni bora kuliko mimi.
Ni bora kuliko wewe nakwambia. Potea huko.
Ah. Huo binafsi, mimi najua huo binafsi kabisa bi mkubwa.
Kandoya! Kandoya! Hebu njoo. Tulia, tulia. Tulia naomba. Wewe unataka kazi, hutaki kazi? Nilikwambiaje huyu? Nimekwambia umwangalie huyu muda wote. Huyu mumu ndani ndiye anayekulisha. Na huu mshahara unaopata huyu ndo anaosababisha. Umenielewa? Naomba ufanye kazi. Utaki kazi, toka nenda nyumbani. Sawa? Naomba uondoke. Alafu usisahau njoo pige deki hapo. Sawa? Basi mwanangu. Ah, mahabari, mahabari. Tulia, tulia. Hebu tulia, basi.
Mambo hayo.
Utaki mambo gani? Mambo gani utaki?
Sitaki mambo hayo.
Hebu nini? Ah, twende ndani, twende ndani mwanangu basi. Hamna. Sifanyi mambo yoyote ya Mungu.
Mambo.
Poa.
Naitwa Umi, simu zangu naitwa nani?
Naitwa Maya.
Wow, una jina zuri kama wewe mwenyewe. But nimefurahi sana kukuona wakati natoka home hapa. Nimesema leo sitoki na gari, sitoki na ndinga, najisikia piga piga misele hapa kitaani. Sasa nilivyokuona kwa mbali yani nikasema mbona kama hivi yani, sasa nikasema sio mbaya nikusimamishe tupige story mbili tatu. But sorry kwa sababu nimekusimamisha haraka hivyo, lakini kuna kitu natamani kukwambia.
Sawa, nashukuru, asante.
Leo ni weekend, so nilikuwa natamani kama una nafasi tuende tukaspendi, tukalibata, tukaenjoy.
Cha kwanza samahani. Tena samahani sana kwa sababu mimi sio mtu wa hivyo vitu. Niko busy na mambo yangu. Kwa hiyo Yaani umeniona tu ukaona labda sijui nitoe out, sijui una pesa. Nadhani pesa ni za kwako, mimi binafsi hazinihusu na mimi sio mtu wa hivyo vitu.
Swala sio upo tayari kama una mahusiano yako fresh, lakini mimi nahitaji leo yani. Unataka bei gani? Kutaka milioni 10, milioni 20, kwetu hela ipo, mandinga yapo. Yani kwetu bata, yani wewe ukitaka bata lolote, yani fresh baridi, afu mwenyewe utaenjoy ujue. Mimi nataka mshikaji wangu yani kwenye moja na mbili tutulie, yani si unajua? Yani leo tukaspend tukatumia hela bi mkubwa kwa sababu bi mkubwa leo ametema kama milioni 200 hivi. Kanipia kama milioni 20 hivi, kasema mwanangu wewe umi katulie leo. Kwa hiyo nikasema sina, ndio maana nikasema ndoke nyumbani leo nikapiga piga misele, kumbe Mungu ana sababu ya kuniambia nisitoke na gari.
Kwa hiyo sina muda, nisiwe muongo kwa sababu niko busy na mambo yangu.
Okay, sawa basi hamna noma, lakini kama utapata nafasi, utapata wasaa uje maskani hapa tupige story, si unajua watoto wazuri kama nyinyi mnatakiwa pendezeshwe, au sio?
Sawa.
Zuu mdogo wangu. Unajua katika miezi hii inayokuja hii hivi karibuni tu shemeji yako anarudi.
We.
Na anatarajia kufunga naye ndoa. Kwa hiyo shoga yangu nitakumisi mdogo wangu hatari.
Ehe, hapo hapo kwenye ndoa shoga yangu. Hivi Kidawa ana matatizo gani?
Kwa nini?
Maana kila mchumba anayekuja anamkataa kutokana na matatizo ya familia yake.
Haya, familia yake ina matatizo gani?
Mwenyewe yani ni neema. Yaani wanasema familia yake yote ni wachawi.
Hey.
Ndio maana nimekwambia ili tumsaidie ndugu yetu kuhusu jambo hilo la kuvunjika ndoa yake.
Sikiza nikwambie Zuu, hapo hamna msaada. Kwa sababu kama ni tatizo lipo ndani ya nyumba. Na kama ni uchawi, ndugu zake au wazazi wake ndio wachawi. Wewe unafikiri unamsaidiaje? Una nguvu ya kumsaidia yule?
Lakini ile ni familia, sio yeye. Kwa hiyo tuna uwezo wa kumsaidia shoga yetu.
Mimi nakusikiza wewe, lakini kwa mimi siwezi, kwa sababu siwezi taangiaje wazazi wake.
Na kingine sasa, mchumba wake yule ananitaka mimi eti.
Usiniambie. Kwa mchumba wake wa sasa hivi?
Yule yule anakaa pale kwenye nyumba ile ya Babduli kwa hapa pembeni.
Namjua fika yule mkaka.
Eti yo, Zuu, mimi nakutaka, nataka nikuoe, uwe mke wangu, sio nini nini, nikamwambia sikutaki.
Wewe tena ushaniangusha.
Sasa nimekuangusha kwa lipi?
Hivi mbona unapenda kujiweka nyuma nyuma kama kisigino?
Yaani wewe. Ina maana mimi nienda nikatembea na shemeji yangu, si ndio?
Yaani bahati kabisa inakuja miguuni unaipiga teke. Hivi hujui kama ndoa zinatafutwa?
Sikia nikwambie, siwezi na haitowezekana. Afu kingine yule ni shemeji yangu na atabaki kwa shemeji yangu. Si unanielewa? Twende tukachote maji.
Hata Manifongo kasema mnaga ushemeji. Mimi angenitokea mimi ningekubali. Utabaki hivyo hivyo na ushamba wako. Na wewe nani bwana na wewe? Ah, usinichanganye sasa hivi shafurugwa. Yaani wewe.
Alindwa mke alindwa, alindwa alindwa, hoya mke aolewe, bwana Nasoro namtafuta, anasema alindwa.
Mzee wa fani nyingi, wewe kila fani za kwako.
Bwana we.
Naona umekuwa mwimba taarabu ndugu yangu. Linda linda chombo, chombo utakilinda wapi? Linda mnazi utasikia kishindo bwana, unalinda chombo kinasafiri ndani ya maji. Utalindaje ndugu yangu?
Unatujua tena watu wa nadi ya msafara sisi. Watu wa culture. Kwa hivi vitu vivi mutribu vivi kina nani Maalim Arias. Hivi vitu havitoki hapa bwana.
Bwana mimi sasa sikujia ndugu yangu. Kwa sababu wewe mwenyewe ndio uliofika nyumbani na ukanipa tamaa mimi. Bwana yule mtu anafaa, sijui hivi nini. Sasa lakini naona kimya, sioni yule mtu, sioni jibu lako, hujaja tena, umekwama wapi?
Nilikuwa nakuwazia wewe. Yaani nikutafute. Lakini kikubwa bwana, lile jambo letu kama lishaingia na kisukumi, kama lishaingia na uzito, kama lishaingia na walaki. Mimi hapa leo bwana nilikwenda. Nikaenda nikamfuata yule bwana mkubwa kumuulizia, naona ukimya ulikuwa mwingi, hapasikiliziki, hapafahamiki, simu hapatikani, ananikwepa kwa kifupi. Muuliza vipi, ilo jibu alonijibu yeye, ilo tendo alokuja kuniambia kwanza nilipelea. Nikachanganyikiwa, nikafadhaika, Na laiti kama nitakwambia wewe sasa hivi, basi sijui hali yako itakuwaje.
Jambo gani tena umesikia mzee mwenzangu mpaka likakupa hofu, likakustua?
Wewe acha. Kwa kifupi mimi nakutosheleza kwamba yule bwana amelitamka kwa kinywa chake mwenyewe, kwa jeuri, kwa kiburi, kwa kutamba. Anasema kubwa amesikia simulizi nyingi, kasikia yani drama nyingi, muvumi umekuwa mkubwa zidi yako wewe na familia yako. Kwa hiyo kaghairi kuja kumposa binti yako Kidawa. Kakata kata kata. Nimemaliza maneno yangu, nimemaliza mashairi yangu, nimemaliza mistari yangu, kubembeleza kwangu kote. Amekataa kata kata. Sio kama kakataa uchumba na mtoto wako, hata kumuona hivi hataki.
Eh?
Ehe, yani lile jina lake Kidawa akulisikia hataki.
Basi huyo sio muuaji, na kama sio riziki, huwezi ukafosi, huwezi ukalazimisha. Mimi wewe nakuamini, tuangalie mbadala upi, kwa sababu muuaji sio yeye bwana. Nisaidie ndugu yangu, ukimsaidia Kidawa ndo umenisaidia mimi. Kidawa mwanao, mimi nakuamini. Nakupaga kongole sana kwenye masuala yako kuhusu kutafutia, yani ufeligi katika masuala yako. Kwa hiyo asikusumbue mtoto mdogo.
Hivi wewe haya mambo unachukulia rahisi rahisi eh? Yaani unalichukulia jambo kwa wepesi. Unashindwa hata kuniuliza amekataa kumposa binti yangu kwa lipi au kwa kipi? Alafu unaniambia nitafute mwingine kirahisi rahisi kabisa. Hawa wanaume wanaokotwa, wanaume wenyewe vishandu hawa, mabodaboda hawa.
Mimi nina tatizo gani mimi?
Anachosema hataki kuoa nyumba yako, nyumba yako ina mushkeli, nyumba yako ina wizard, nyumba yako ina vigagula, wewe na mkeo na familia yako nyinyi mnakula watoto. Kabakia Kidawa peke yake, na anaogopa kizazi chako chake kitochochokuja, watoto utakuwa mnakula nyinyi wanga. Mimi mwenyewe nimeshika kichwa hivi, nimechanganyikiwa. Nikasema rafiki yangu, mambo kazi hii kaianza lini? Jambo hili umelianza lini? Au kufa kufa ovyo ovyo, visu nyumbani kwako vimeandama kufikia kuna corona. Ina maana sababu ni hii.
Ndugu yangu, mimi najisafisha kuhusu uchawi. Hakuna nchi ambayo iko makini kama Tanzania. Haiwezi karuhusu tena raia wake tena wanamuua huyu, unamtafuna hivi, wanakuangalia tu. Nisipelekwe mahakamani, hata kwa mjumbe. Hivi kweli? Niishi tu unaona natafuna watu na maliza watu, serikali inaniangalia. Hilo haliko sahihi. Au ni majungu tu ndugu yangu. Achana na hivyo vitu.
Unajua ndugu yangu, ninavyokuhisi kama Juha au yule Yohana mjinga. Yaani wewe kama mimi napata uzito wa jambo kama hili, natoka machozi nalia, sababu jambo la kusingiziwa ni baya. Yaani hana wasiwasi unaishirikisha serikali, serikali ina wanga, serikali inajua uchawi, serikali ina dini. Acha hii mambo hii. Haya mambo kama unafanya acha mara moja, mdogo wangu. Utafeli. Hebu angalia mtoto kakosa mchumba, alafu hata ushtuki na umepewa jambo hili la wizard. Ina maana wewe superstition.
Mimi hizo tabia sina. Na mimi naomba unisaidie ndugu yangu. Tuangalie masuala mengine. Huyo mtoto ameshaanza na masuala mengine, sio muuaji, hataki kuoa. Unajua mtu kama hataki kitu, basi atalitoa kasoro, atatoa hivi, atasema hivi kwa sababu hivyo tu.
Yule bwana ana rundo, ana hela, ungebadilika. Usingevaa mashati ya kina Selemdosi, usingevaa mashati ya kina Alidai. Kubwa wewe ndugu yangu, mimi nakupa ushauri wa bure. Kujibadilisha, ungeisogelea kwanza jamii yetu. Ungekuwa karibu na jamii, ukajikosha, ukajisuuza. Msikitini ungesali safu ya mbele. Watu wangekuamini kidogo.
Basi mimi ndugu yangu nimekuelewa. Na mimi nitajisafisha kama hivyo wanavyosema. Mimi nia yangu safi kwa jamii inayonizunguka, sina matatizo. Na mimi naomba ushiriki wako mkubwa sana katika swala hili. Wewe ujaribu nawe kuwaeleza, kuambia yule mtu, jamani, mnavyomzania sivyo. Mbona mimi nimekaa naye mpaka nakuwa sijai kuona vitendo kama hivyo. Mimi sina kabisa hivyo vitendo ndugu yangu. Na nakuamini, nakuamini, nakuamini mzee mwenzangu.
Tusiongee sana bwana. Mimi kidogo nina safari yangu, nataka kwenda zangu kwa ndugu yangu kwa Musa Mansuri kidogo leo kuna zifa leo.
Sawa bana. Haina shida. Mimi ndugu yangu nimejisafisha na nakwenda maliwato, naona tumbo langu liko flat. Sio kama wewe, naona kitambi hicho. Huo ni uvivu wa kwenda maliwato tu.
Sasa huo ujinga wako huo na huo upumbavu wako na hayo masiara yako, umekaa hiyo midevu, utafikiri wale mbuzi watandika wale wasiokuwa na mtu wanajiongoza wenyewe. Wewe jambo kama hilo unalichukua la masiara masiara au mwanga kweli wewe? Wewe unaonesha mwanga kweli, mtoto mdogo midevu utafikiri maalim.
Imeisha mamangu.
Labda tu nikwambie kitu kimoja. Nimeenda kwenye ile familia, nimeongea nao vizuri sana. Na bahati nzuri wamenielewa sana sana sana.
Wamekubali.
Na mimi ndio Mogi, hawawezi kukataa mbele yangu.
Hamna shida kama wamekubali, hamna matatizo. Mama, ni vipi tena mwanangu? Nini? Bwana. Hebu tulia kwanza, hebu tulia kwanza. Hebu tulia. Naomba tulie kwanza. Tulia kwanza mwanangu. Kandoya. Kandoya. Mama. Hebu njoo. Mama, bali mwanangu, hebu tulia kwanza. Sasa nini? Hebu njoo wewe. Hebu mchukue, hebu muingize ndani. Nenda ndani ndani kamweke. Sawa.
Rudi ndani kaka.
Nenda nakuja.
Basi ndio hivyo mamangu. Kwa hiyo sasa hivi mimi hapa nakusikiliza wewe tu.
Hamna matatizo. Kama limekubalika hamna shida.
Asante sana, asante sana mamangu.
Okay, sawa, sawa, hamna shida.
Na ndio maana mimi hapo huaga nakuelewaga sana. Uko hivi, yani umenyoka sana mamangu.
Sawa, asante, nashukuru sana. Asante kwa msaada wako.
Basi sawa, basi mimi ngoja nikuache uendelee na majukumu mengine. Nafikiri tutawasiliana.
Haya, karibu sana.
Asante, asante.
Haya, karibu.
Sawa.
Vipi kuhusu swala kuja kunitolea posa nyumbani? Maana naona siku zinaenda.
Imenitia vigumu kuja kutoa posa kwa skendo zilizopo juu ya familia yenu.
Skendo? Skendo gani hizo?
Inasemekana mama yako anajihusisha na mambo ya kishirikina. Na aliweza kuwatoa naye 6 kwa imani ya kishirikina. Hapa mtaani kote limeenea hilo neno, na wazazi wameweza kulipokea hilo na kulisikia, na wamenishauri nisitishe kutoa posa kwenu, na nimeweza kukubaliana nao. Kwa kofia watoto nitopata na wewe. Yote kwa yote, hilo sio kosa lako Kidawa, ni kosa la wazazi wako.
Mzee wangu, kwanza lile tatizo lako la muda mrefu ulikopo unalia nalo, mimi nafikiri limekwisha. Ujio huu umekuja kuchumbia mwanao.
Bwana, mi sijui niseme nini. Yaani naumia. Yaani mwanangu jinsi anavyokosa mtu. Mtoto nimemlea kimaadili, alafu inaniumiza sana kwamba anakosa mwenza. Inaniuma sana. Leo hii unakuja kuniletea furaha kama hiyo. Kwa kweli, yani nitakushukuru namna gani sijui. Nakukaribisha. Nakukaribisha ndugu yangu.
Hilo kwangu limekwisha. Nafikiri kwanza mama ambaye anakuja kutoa hela ni mama tajiri sana.
Bwana dalali, dalali sijui mpaka nakuita dalali. Bwana Mshenga, mimi bwana niletee mtu wa kumuoa binti yangu. Mimi siangalii huyu ana kipato, huyu tajiri, huyu maskini. Mimi nataka binti yangu aolewe tu sehemu salama na sehemu yenye heshima basi. Ila lisikupe mashaka.
Sawa mzee wangu, lakini mimi hapa sihitaji mteseke nyie, sihitaji mnyanyasike. Mimi ninachohitaji muwe na furaha. Ndio maana nakuweka sehemu sahihi kabisa. Yule mama ana hela, ana pesa zake hapa mjini, ana problem, ana shida ya aina yoyote.
Furaha imenizidi yani mpaka naacha kukuita Mshenga na kuita dalali.
Wa mzee bwana, wacha vituko.
Bwana asante ndugu yangu.
Basi hilo limeisha, kwa sababu mimi sikai sana, nataka nikaongee kwanza na bosi wangu. Nikiongea vizuri nitakuja kukurejeshea mrejesho wote ule. Basi sawa, mimi ngoja nikuache mzee wangu.
Bwana kila la heri bwana.
Asante sana.
Bwana dalali bwana Mshenga bwana, mimi Mungu akutangulie na kutakia kila la heri na kuombea dua.
Tusicheleweshe mambo, sawa.
Karibu bwana wakati wote.
Oh, bye.
Njoo bwana mlete bwana muda wote. Na mimi nipate furaha. Mwanangu anachekwa sana bwana.
Hamna shida.
Sawa bwana.
Na Mungu akutangulie nawe.
Haya, asikuje kutangulia miibilisi, Mungu tu ndo akutangulie. Karibuni sana wageni wetu.
Asante sana mzee wangu. Kwanza nina furaha kubwa sana kwa kuta wote pamoja wazazi wangu, na mko vizuri, yani mko salama mno. Na leo nimekuja na familia yangu hapa na tajiri wangu ambaye ananiweka mjini, kwa sababu nyuma hapo nilikuwa nakula sana ugali na sukari, lakini sasa hivi tajiri wangu ananifanya kwanza ning'ae, nipendeze, na niko hapa kwa ajili ya kuja kutoa posa, kwa sababu niko na mtu mkubwa sana hapa, maarufu sana. Uwaga mamangu ashindwagi na lolote lile, na huyu ndio tajiri mwenyewe.
Jamani, mnakaribishwa. Sisi tulikuwa tukilisubiri kwa hamu kubwa swala hilo. Mama kuja kumfuta machozi mwenetu. Haina shida, tekelezeni tu.
Samahani kidogo. Nilikuwa nataka kuuliza, simu na mtandao ya kijamii ambayo mnatumia kutumia pesa?
Namba ni ile ambayo tulikuwa tukiwasiliana. Tumia namba ile ile.
Msijali kwenye hilo. Mamangu anaga longolongo kabisa. Na simu siko hapo hapo.
Yes. Ha?
Mama, mbona umetuma milioni 2?
Hamna shida wazee wangu. Hamna matatizo.
Mamangu, babangu, mbona hicho kiasi kidogo sana? Mkweni na amani. Na huyu hapa ndio tajiri ambaye nimewambia. Anaga longolongo kabisa.
Jamani, asanteni sana jamani. Karibuni wakati wote jamani, hapa ni kwenu sasa. Mnakaribishwa jamani.
Tabia nirudi tena niombe samahani. Kitu ambacho nilikuwa nahitaji kwenye hii shughuli, yaani kusiwe na mambo ya pilika pilika ile, sijui kuna ngoma, sijui kuna nini kuna nini, hapana. Mimi nilikuwa nataka tu nimalize nimchukue binti yangu nipeleke nyumbani.
Kwa hiyo mlitaka lipite kimya kimya tu.
Yaani tukija tu.
Mume wangu, hata hilo litakuwa limetusaidia sana.
Kandoya!
Nakuja.
Mbona hujanitandikia? Hujafagia, hujafanya chochote chumbani kwangu. Au ndani unachukulia fresh baridi yani. Unataka mimi kuchukua bi mkubwa nione mimi mbaya?
Umi. Nakuuliza kwa nini unakuwa jeuri hivi? Kwa nini wewe huna upendo? Alafu naona sasa unapanda humu ndani eh? Unataka kuitawala hii nyumba sio? Hizo tabia ndani kwangu sizitaki. Halafu hapa nyumbani kuna mgeni atakuja, wifi yako. Usije ukanitia aibu. Sitaki ndani kwangu tabia hizo. Umenisikia huyu?
Ah, bi mkubwa bana.
Hakuna cha bi mkubwa. No, mtu bi mkubwa. Toka. Toka hapa nisikuone.
So fair.
Pumbavu mkubwa wewe. Alafu Kandoya.
Be mama.
Mwanangu wapi? Mahabara.
Yupo chumbani kwake.
Kapumzika?
Mm.
Sawa. Basi umwangalie. Sawa.
Sawa mama.
Sitaki kumsumbue mwanangu, unanielewa? Haya, nenda kaendelea na kazi zako. Nafikiri nimewaita hapa, kuna kitu nataka niwaeleze kidogo, wewe Umi na Kandoya. Huyu hapa ni wifi yako, yupo humu ndani, utakuwa naye. Na huyu hapa ni dada yetu wa humu ndani, na yeye naomba umzoee kama kawaida. Na huyu hapa ndio mzee mwenyewe, ndio mume wako huyu, ndio baba wa huyu humu ndani, ndio mtoto wangu wa kwanza, kipenzi changu.
Mama, mke wangu.
Ndio mke wako.
Mke wangu.
Karibu wifi. Asante. Karibu sana.
Mama.
Unamwona kaka yenu anapofanya? Yaani amefurahi.
Mume wangu mzuri.
Karibu sana mwanangu. Naomba uwe na amani, usiwe na hofu yoyote. Sawa mama? Mimi usiniogope wala huyu wala huyu. Sawa na uwe na amani.
Tulia. Na huyo ndo mzee mwenyewe humu ndani ndo. Hey, sasa nataka kuondoka, tulia basi, ameshafika huyu. Eh? Kidawa, unafuata nini ndani kwangu?
Hamna mama, nilikuwa naona tu mwenzangu hayuko sawa, nikawa
Nakuuliza kilichokuleta hapa ni nini? Wewe umeshindwa kuniita mimi? Eh? Kidawa. Yaani unataka kuniingilia mpaka ndani kwangu? Nimeshakueleza, naomba ufanye kilichokuleta.
Nimeona kama vile anaumwa.
Wewe ndio unamjua sio kuliko mimi.
Sasa mimi ndo namjua zaidi, ningejua kama ana tatizo ungeniona. Hizo tabia kama ni za kwenu, hapa kwangu sitaki. Ole wako nikuone kwenye huu mlango. Sawa? Kilichokuleta nimekwambia mtunze huyo mume wako. Ana tatizo mimi nalijua. Akiwa na tatizo mimi nitakuja mwenyewe. Kuchungulia chungulia nini? Hebu naomba nenda.
Hivi Kandoya, una muda gani hapa?
Tangu nianze kufanya kazi na mwaka mmoja na miezi miwili.
Kwa muda wote ulikuwa unafua mikojo ya huyu bwana?
Wewe umeona hilo tu? Yaani wewe bwana akiamua kulibwanda humo ndani, utadeki mikojo mpaka uchoke. Na ilivyo mamake hapendi kuona mwanae akifanya upumbavu kama huu afu uchelewe kusafisha. Tena namshukuru Mungu ulivyokuja, bora hata unavyonisaidia.
Ngoja nikuulize swali.
Niulize.
Hivi
swali gani?
Hamna mama tu.
Unataka kumfanya nini sijui. Ni swali gani ambalo utamuuliza huyo baada ya kuniuliza mimi?
Hamna, ni maswali tu ya kawaida.
Alafu naomba nisikilize. Huyu hapa amekuja hapa kazini. Kilichomleta hapa ni kazi tu. Sitaki uzoeane naye. Yeye amekuja na ya kwake na wewe umekuja na ya kwako. Kandolo, kaendelee na kazi zako.
Sawa mama.
Naomba ufuate kile kilichokuleta. Sitaki uzoeane na huyo binti.
Sawa mama.
Maana ona sasa unaanza kunipanda kichwani. Sio eh? Unaanza kutaka kujua kila kitu cha humu ndani. Yaani ukiniletea hizo hapa pata kushinda mtu wangu. Utaondoka mchana kweupe. Naomba uendelee na mambo yako. Mtunze mume wako. Sawa?
Sawa.
Sasa kuzungumza kilichokuleta na nini? Jioni hiyo.
Sasa mambo gani yani humu ndani yani ndani kama mimi ndo msichana wa kazi, mimi sipendi hata kidogo. Sasa ndo nini hivi mama? Yaani mimi nakwenda kusafisha mtazama habari. Umemuolea mke, umeleta msichana wa kazi lakini mimi bado nafanya kazi ambazo hata hazinihusu. Mimi sipendi mama, ongea na watu wako humu ndani. Kama hawawezi waondoke, nibaki mimi na kaka yangu tu.
Ina maana wewe umetoka toilet kumtengeneza kakako, sio?
Hilo sio swali mama, jibu.
Kidaa! Wewe Kidaa! Hebu njoo. Sasa amekuja kufanya nini hapa?
Mimi mwenyewe nashangaa.
Kidaa, wewe umekuja kufanya nini hapa? Wewe si umeolewa? Kazi za humu ndani zinamhusu nani? Ni wewe. Nilishakupa taratibu za humu ndani. Wewe usimame kuanzia kazi zote humu ndani. Na kazi kubwa niliyokuleta hapa ni kumsaidia maabara. Unamwachia huyu anamuosha kakake. Hivyo unaweza kufanya hivyo kweli? Eh? Binti, hata kama una kazi nyingine, naomba uiache. Umsaidie maabara. Humu ndani ninachotaka umtunze maabara, sawa? Umenielewa? Haya, nenda kaendelee na kazi. Kabla ya hapo nenda kamsaidie kwanza huko toilet.
Sasa mimi ndio msinifanye kama msichana wa kazi mama. Mimi sipendi.
Mimi sijajua mwanangu kama unafanya hivi. Ita pesa, ita pesa. Ziite pesa. Ziite pesa. Zunguka, ita pesa. Zunguka. Ita kwa nguvu. Ita pesa, ita pesa zije. Ita kulia, ita kulia, ita kulia, ita kulia, ita kulia, ita kulia, ita hela ile. Ita pesa, ita pesa. Pesa ita.
Ita kulia kwako. Ita kulia kwako. Ita pesa. Ita pesa. Zunguka, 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 zunguka. Zunguka nyuma bado. Sawa. Sawa.
Moto unguza. Mke wangu uji moto.
Nipulize.
Puliza. Mke wangu mchumu. Mchumu.
Maliza kwanza uji, afu nakuchoma.
Taki. Chumu.
Ukimaliza kunywa uji nitakuchoma.
Najua hiyo. Tamu.
Kidawa!
Abe!
We Kidawa!
Abe!
Mke wangu. Mke wangu huyo.
Ina maana unisikii ninavyoita?
Hapana mama, nilikuwa namnyesha uji Maabali.
Ulikuwa unamnyesha?
Nilikuwa namalizia kumnyesha uji Maabali.
Sasa sikiliza, nataka nikwambie neno hili. Nimeamua humu ndani uondoke. Wewe umekuja humu ndani kuolewa, lakini kilichokuleta kingine unaanza kwanza kunichunguza chunguza ndani. Una matatizo gani? Umetumwa? Kuna kitu gani unachofanya? Unaacha kilichokuleta, unaanza kuchunguza stori za mtu, unaanza kuchunguza nyumba ya mtu.
Mama, naanzaje kuondoka nikamwacha mume wangu? Kwa nini unaivunja ndoa yangu namna hii?
Nina maamuzi ya kuivunja ndoa yako. Sioni faida yoyote hapo. Kama ungekuja kwenye ndoa sawa, lakini kilichokuleta sio hicho. Sasa mimi ndo mwenye maamuzi, nimeshaamua. Nasema hivi, naomba uondoke. Babu mkubwa wewe. Toka! Sina shida na mwanamke humu ndani mimi. Nimeshaamua huyu ataondoka mama. Hana faida yoyote humu ndani. Hakuja kuolewa. Huyu amekuja kufanya vitu vingine kabisa.
Mama, mke wangu, Kidawa, chondoke, chondoke Kidawa. Mama, mke wangu, Kidawa, ondoki, chondoke.
Maabali mwanangu, huyu sio mwanamke. Huyu sio mwanamke, naomba aondoke. Unanielewa? Kilichomleta hapa sicho anachokifanya. Naomba tu aondoke mwanangu. Achana naye. Kandoya. Hebu njoo. Kandoya. Hebu naomba muondoe Maabali, mpeleke ndani.
Sitaki. Sitaki. Sitaki.
Maabali. Sasa kama ulikuja kunichunguza mimi, unielewa eh? Mwisho wako umefika. Hapa naomba uondoke nyumbani. Chochote kinachotokea nitakukuta nacho kufa. Naomba toka. Sina muda wa kukaa na mtu ambaye hata anifai maishani mwangu. Mbavu mkubwa. Yaani baada ya kuja kufanya kitu ulicholeta, unakuja kuchunguza chunguza.
Jana ukanifanyaje?
Nini tena nimekufanya kitu gani?
Kaka, jana si nilikuambia unilete viazi mbatata.
Hichi kichwa kina mambo mengi mke wangu. Mimi nilishasahau.
Vipi? Mbona uko hapa?
Wewe. Mamako sana kuuliza wewe. Kwa nini unamjibu?
Nimefukuzwa mama.
Eh? Umefukuzwa na nani?
Vibaka amekufukuza?
Hapana baba. Nimefukuzwa na mamangu mkwe.
Ah! Sababu aliyokufukuzia?
Ameniambia kwamba nafuatilia mambo yake.
Naona yafuatilia kweli hayo mambo yake.
Mama, katika hiyo nyumba kuna mambo mengi mabaya yanaendelea. Hata ule utajiri mnaomuona nao ni kwa sababu ya Maabali. Amemfanya Maabali kwa ndondocha ili apate pesa.
Toba.
Hao unasema una uhakika nayo?
Ndiyo baba, na ndio maana baada ya kuyajua hayo akaamua nifukuze.
Kwa hiyo yule mama vishindo vyote vile, kumbe hela zake za kishetani.
Sasa mwanangu, usijipe ziki. Yule mtu ana pesa. Wewe huwezi kupambana naye. Hujafukuzwa hapa kwako, rudi, njoo uje uishi tu hapa.
Hapana baba. Nampenda sana mume wangu. Naanzaje kumwacha katika hali kama ile?
Sasa utamsaidiaje? Na yule mtu ana pesa, wewe unaweza kushindana na mtu mwenye hela?
Baba, pesa sio kila kitu. Naombeni mnisaidie.
Alafu achia hapo mume wangu. Janga hili unafikiri dogo? Mpaka yule mama kumuingia kwenye mambo hayo, mpaka kufikia na mwanawe kumuingiza kwenye mambo hayo. Mwanangu, utaliweza wewe? Wazo gani ambalo wewe mwanangu unalo?
Mimi naona niende kwa mchungaji.
Kwa mchungaji?
Wazo lake sahihi. Kwa sababu Waislamu na Wakristo wanaongozwa na maombi. Unaweza ukaenda huko kwenye maombi hayo, ukishindwa unaweza ukarudi huko upande mwingine tukakusaidia. Uko sawa.
Basi hilo wazo sio baya, ni zuri sana.
Basi sawa mama. Acha niende.
Haya mwanangu, basi uwe mwangalifu huko.
Kandoya. Kandoya. Kandoya.
Vipi?
Safi mambo.
Poa.
Mama yupo?
Hayupo, katoka.
Wewe
Naye pia hayupo.
Mama yupo?
Maabali yupo chumbani kwake. Vipi? Sasa si uniambie?
Hamna sawa.
Niambie.
Basi maandiko yanaendelea kwa kusema Lazaro alikuwa amekwisha zikwa siku ya nne, lakini Mariam alipopata kusikia kwamba Yesu yuko njiani kufika msibani, walikwenda kumlaki. Hapa nataka nikwambie kitu kimoja, tunajifunza neno gani? Binti, wakati unapohisi au unapojua kwamba tayari uponyaji unakuja, uzima unakuja, faraja inakuja, lazima ujiandae kwenda kuulaki hiyo nguvu ya uponyaji, faraja na uzima, kama ambavyo wewe umefanya kwa matendo.
Yesu Kristo ndiyo mponyaji wa kweli, mfariji na uzima. Ukaamua kumkimbilia yeye. Ukaona kwa tatizo la kijana huyu ni lazima umfikishe kwa Yesu Kristo, Yesu Kristo ashughulike na yeye katika kumponya. Binti, umefanya jambo zuri sana. Haujakosea, kwa maana Yesu Kristo ndiye mfanyaji wa vyote vilivyomo ulimwenguni. Kama maandiko matakatifu yanavyosema katika Yohana 1:1, hapo mwanzo alikuwepo neno, naye neno alitoka kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu, na vyote vilivyomo ulimwenguni vilifanywa kwa yeye. Yaani vyote vilifanywa kupitia Yesu Kristo. Sasa kijana huyu ni mali ya Yesu Kristo. Yesu Kristo ni mwenye upendo na huruma, hawezi kuona mali yake, kijana wake mpendwa aliyemfanya kwa upendo wake ateseke hivi anavyoteseka. Basi kaa tayari kwa ajili ya kupokea uponyaji wake. Yesu Kristo anataka kufanya muujiza kwa kijana huyu leo ili adhihirike kwamba yeye yupo, yeye ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Basi wacha tuombe. Uwe tuna imani, maana maandiko yanasema kwa imani tutaishi, kwa imani tutapona, kwa imani tutashinda. Tuwe na imani, anapokea muujiza wake leo, uponyaji. Ee Mungu Baba, muumba mbingu na nchi, Mungu mkuu unastahili nguvu, sifa na utukufu. Ninakushukuru kwa maana wewe ni mwema, wewe ni mwenye upendo, wewe ni mwenye huruma. Ee Mungu Baba, ninakuomba ukajidhihirishe katika maisha ya vijana hawa kupitia damu ya mwanao mpendwa Yesu Kristo iliyomwagika msalabani kwa ajili ya kukomboa ulimwengu. Ninatalamakisha damu hiyo ndani ya mwili wa huyu kijana ikapate kumponya katika jina la Yesu Kristo. Pepo muovu hana nafasi katika mwili huu. Pepo muovu hana nafasi katika mwili huu. Ninakemea katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Pepo toka! Toka katika jina la Yesu Kristo. Toka katika jina la Yesu Kristo. Toka! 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 Ee Mungu Baba, ninaona mapepo yanataka kushindwa. Maana jina lako ndilo jina lenye mamlaka. Ni lipi jina kuu kupita jina lako? Ni lipi lililokuwa kuu kuliko wewe? Wewe usemacho hakuna kinachoweza kushindwa katika jina la Yesu Kristo.
Umi! Umi! Hebu njoo. Kandaya! Kandaya! Umi, Mabari yuko wapi? Naomba mniambie Mabari yuko wapi? Nani kamruhusu Mabari atoke? Mwanangu umempeleka wapi? Atakuwa wa nani? Wewe! Wewe nimekupa kazi ya kumwangalia Mabari yuko wapi? Umi, kakako yuko wapi? Kakako yuko wapi? Naomba uniambie haraka. Yuko wapi mwanangu jamani? Ndugu zangu.
Mama. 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 Mama.
Asante Mungu Baba, muumba mbingu na nchi, Mungu mkuu unastahili nguvu, sifa na utukufu. Kiti chako cha enzi kimezungukwa na wazee 24, malaika wakisujudu mbele zako siku na mchana. Sifa, nguvu na utukufu viwe kwako milele na milele. Amina. E Mungu Baba, muumba mbingu na nchi, naomba tamaraki, mtazame mama huyu. Ninakemea pepo mwovu akapata kushindwa katika jina la Yesu Kristo. Akapata kushindwa katika jina la Yesu Kristo. Tabaraki wewe Mungu. Ninajua ya kwamba wewe Mungu unaposimama hakuna kiumbe chochote kinachoweza kusimama mbele zako. Hakuna chochote kinachoweza kutamalaki mbele zako. Ninakuomba e Mungu Baba, sifa na nguvu ni zako. Wewe Mungu uliyeumba waja wako kwa mapenzi yako, ukatupa mamlaka ya kutawala kila kilichokuwepo duniani. Ninaamuru pepo mchafu akapata kutoka katika jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo katamalaki ndani ya mwili wa mama huyu, ukatakasa kila aina ya uovu Katika jina la Yesu Kristo, pepo mwovu una mamlaka ndani ya mwili huu, ninakuamuru toka, toka katika jina la Yesu. Mama, inuka.
Wanangu, naomba mnisamehe wanangu. Mabali mwanangu, nilimuua baba yenu. Nilitaka utajiri na aliniambia mtoto wangu nimfanye zezeta, na huyu wa kike achukue nafasi yake. Mume masharti yalikuwa magumu, na ndio maana hata muda sikutaka kuweka fedha zozote zile, ndiyo ilikuwa hiyo. Hata magari yangu yalikuwa yanapata ajali kwa sababu nilikuwa nahitaji damu za watu kama. Naomba mnisamehe.
Mama! Ah. Mama, hivi tumekukosea nini sisi watoto wako? Mama, hichi unachokifanya kweli uko sahihi? Mama. Mama, mwangalie Umi mama. Umemfanya awe mwanaume. Umi amekuwa kama mwanaume mama. Lakini yote ni kwa sababu ya tamaa ya pesa mama. Lakini haitoshi mama. Umeniumiza sana moyoni mama. Mama, nimeumia, nimedhalilika. Ni mtu mzima na akili zangu mama. Nafanya mambo kama mtoto mdogo. Kweli mama. Yote kwa sababu ya tamaa ya pesa mama. Yaani unashindwa kutupenda hata sisi wanao kwa ajili ya pesa mama. Okay, sawa. Sawa. Mimi nimekusamehe mama. Bado wewe ni mama yangu. Lakini nafanya yote haya kwa sababu ya hekima ya mtumishi wa Mungu. Lakini kama sio yeye mama, hakika ningekuchukia milele. Asilani abadani nisingekuheshimu.
Mama, nimekuja kusikiliza wito wako. Ndio nilikuwa natoka hivi naelekea kwenye kibarua changu. Kwa sababu jana tulifanya tukawa tumeishia kati. Kwa hiyo leo hii inabidi nikamalizie kile kibarua ili niweze kupata riziki tuje tuendeshe maisha yetu hapa mama.
Na hapa kuna muda sio mrefu sana au siku sio nyingi sana, huyu dada yako kuna mchumba wake atakuja hapa. Sasa kwa hii hali ya mihangaiko mihangaiko nini, kwa kweli mimi inabidi tu nikupe nikushukuru. Ila ninaomba wanangu wote, mnapoanza maisha na kufanya kazi, naomba mfanye kazi zile za halali, msifanye zile kazi za kupindapinda za kufanya nini nini. Na waombeni sana. Mimi mama yenu nimeshajifunza mengi. Haya yote yasingenikuta, msingekuwa hivi wanangu, kwa sababu ya tamaa yangu. Tamaa ndio iliyoniponza kutaka vitu vya haraka. Leo naadhirika mimi hapa. Na waombeni wanangu, yeyote atakayepata kazi kama wewe babangu sasa hivi, upate kazi ya kuchimba choo, upate kazi ya kufanya nini, fanya. Usiwe na tamaa yoyote mwanangu. Umeniona mimi mama yako leo nimeishia pabaya mwanangu. Nimeishia pabaya wanangu. Haya yote msingekuwa hivi wanangu, lakini kwa sababu yangu mimi naomba tu mnisamehe, tuanze maisha.
Mama, labda mimi nikutoe hofu tu.
Cha kumshukuru Mungu ni kwamba niko mimi mtoto wako wa kiume. Na mimi nakuahidi mama, nitapambana kwa jasho na damu kuhakikisha kwamba maisha yetu yanabadilika na yanakuwa mazuri. Na tutatoka kwenye maisha haya, tutaelekea kwenye maisha mazuri mama. Wewe niombee tu mama yangu, ndio maana nachakalika napambana, yote ni kwa ajili ya familia yangu. Sawa sawa mama.
Nashukuru mwanangu. Nashukuru, asante.